Ngala wani mwakola gahisa.
Bwana, tunachukua nafasi ya pili, aidha tunachukua sehemu ya pili ya picha nyingine safi hii
Bwana nayenga mavuta. Ngabido yoshi nitulisa.
ambayo iko katika ile albamu ya hawa jamaa
Ikaba yagajishile. Abantu baba mungo mpaka ugende kumaze mbuye. Ugende kumaze mbuye ubuligula amavuta ohango wanayenga gebido yoshi.
ambao ni Comedian Lwazir, ambao kwa sasa wanaitwa Comedian Duvira.
Na ebido aile atibishile bido hoigamalira
RUGOYERA AGWA K'USHEVYALA, likimaanisha Rugoyera amemwangukia babake mkwe.
ibido ya mavuta hoigamalira.
Eti mtoto wangu ataoa, nimwandalie kwanza mafuta kwanza kuja kujipaka.
Nataga badukula. Ni ngamtungile omwana mashimanya ngweti bigundu ngweti bigazi omwana nani lukumuleba bwija.
Mimi nina kila kitu, nina mnazi na ngazi.
Nikata bwini.
Yaani kwenye tamalizia kujipaka mafuta haya yote atakuwa amekuwa mweupe.
Nikonde kana ngabanga somora iwe somora. Nsositamba kagendi hinga ne radio.
Somora amekwenda kwa shambani na redio.
Ahinga ne radio wandalo kumbe abisirimo mnyere wa.
Amena redio shambani, kumbe mlikuwa mna eti odi odi.
Yemo odi ya odi.
Satalewa data satalewa.
Karibu.
Kaiba nakyo.
Eti mme wa Nakyofi.
Nanga karibu.
Ndio baba mkwe ni mimi.
Kaiba nakyo huyu.
Eti ndio
Mimi baba.
Nanga karibu data.
baba, karibu sana.
Tolamsa baba tolamsa.
Heshima yako baba. Hivi ndivyo kabisa ilivyo kwa Wafuliru.
Nanga miaziri mija.
Asili ya Kifuliru ndivyo inavyokuwa hivi.
Ngabani yaha.
Nanga nikoko ndatata nkuyabirire hiya.
Babako mkwe huwezi kumkaribia, huwezi hata kumgusa mkononi, wala huwezi kwa kumsalimu, inabidi uiname hadi chini.
Mwazi tuli sawa masha ningasasire bigundu ya.
Yaani kuna heshima, kuna ukuta mkubwa kati ya baba mkwe na mkwe wake.
Ibigundu bikalira yosi ya hubaje.
Ego.
Yohe wa.
Ufuliru ni kabila nzuri ambalo lina heshima sana.
Tolamsasira. Nanga twashiba bwija.
Wanapeana hapo
Ngabani yaha.
Nanga nitutuli sawa.
habari za huko, habari nzuri, labda nyie hapa tuko sawa.
Nanga nitutuli sawa.
Eti
Ndakola mwibuzanga na zino siku zibiri utatazihika ya. Ko nibe ningahikanga nakaya imwalwala imwaba.
nilikuwa nimeanza kujiuliza siku hizi mbili mbona hujafika hapa, kulikoni? Eti mnaumwa, lakini afadhali leo umekuja kutuona.
Koko nanga ni tuli sawa. Hako igambo lya ndetano nigambo nasomerwa no witu nakyofu.
Tuko sawa baba, lakini nimekuja hapa kuleta ripoti. Mwenzangu mke wangu Nakyofi.
Igambo lya ndetano kulikusomerwa no witu nakyofu.
Nashangaa mwenzangu Nakyofi.
Nikenya ikenya muyango kambolako mukaluke no munde Kilomoni.
Nakyofi ni mke wake, yani mtoto wa huyu baba huyu. Baba, tangu nilivyomuoa umesemaga umetokea Kilomoni.
Mungu akabuchirwa. Akabuchirwa Kilomoni.
Ndio amezaliwa Kilomoni.
Munga kabuchirwa nakyofu.
Kilomoni.
Ubwitu guhonga muletera nakyofu ngwatangalie bijole.
Sasa mwenzangu tangu nilivyomuoa amekataa hawezi kula vizuri.
Nakyo uyu mwatangaje bijole.
Eti Nakyofi hawezi kula vizuri.
Unabona ko bijole biba mbanga bagasumburusa mfungo ukulima muka hako nako ngwatangalie bijole.
Alafu baba unaona vizuri ndio wanakuwa kama wanaweka fungo, yani wanaweka fungo kubwa.
Nikutu wamnyere we Kilomoni weyebiro kulya bijole.
Sasa huyu msichana wa Kilomoni na kateti hawezi kula vizuri.
Umwana wakulire Kilomoni. Mashima abana na batani.
Basi mtoto wa Kilomoni jamani, watoto hawasikiagi.
Ye zuri tunatulye byo.
Ndio tunakulaga.
Ili ndigambo lya nzomesa witu nakyo ananihalirako umusosi italitwele nyumba.
Kingine kilichonishangaza, Nakyofi akabisha eti mwanaume sio kichwa cha nyumba.
Witwele nyumba gali manzanza.
Eti kichwa cha nyumba ni manjanja, yani mabati.
Msosi italitwele nyumba mwananihalira ndashikuti.
Sasa mwanaume sio kichwa cha nyumba. Ameweka ubishi baba.
Analira yo.
Ilyo ngumsosi italitwele nyumba witwele nyumba gali manzanza.
Amebisha hizo. Eti mwanaume sio kichwa cha nyumba, kichwa cha nyumba ni mabati.
Yo yananzomeza bone.
Hiyo imenishangaza sana.
Nukuleta ko mundu kabisa wa Kilomoni atagalyo bijole.
Kusema kwamba mwanamke bwana, niseme kwamba bijole ni samaki ndogo ndogo ambazo zinapatikana huko Kivu.
Nanga yeyo nani ya yena banira kombe. Nakyo habuchirwa nina tula deke bijole da. Atula vile. Kuchikube ngiaika alaire kwatangalie bijole.
Yaani hiyo Kilomoni wanasema ni kijiji kilichopo katika mji wa Uvira ambako kuna ziwa linaitwa Nyangara.
Zero yo yanzomeza unabona baba ko ibijole mumfungo gumuheni ebijole bya kwanza.
Hiyo Nyangara inatoaga hizo samaki
Mure ko mundu tagali ebijole. Koko go magambo yako nashikubwira amagambo go muwi.
ambazo zinakuwa ziko zinakuwa ziko cheap sana sokoni.
Atakibenya atakibali bakimbatiza. Na
Ndio hivyo.
Masha tabakazi kumba kulekanga na koko.
Eti baba angelikuwa ndo nimebatizwa saizi, ningemfukuza.
kuleka koko haliko go
Kizihurumia koko.
Ndo habari kwa imenileta baba.
yeyo yera poro ndajileta kuleta ko nakyo fyankia mbaliza kumwenye ko witu kabisa koko.
Ndo ripoti nilikuwa nimeleta kusema kwamba Nakyofi anakuwa ananibishia kwamba mimi yeye, yani mimi sio kichwa cha nyumba, eti kichwa cha nyumba ni mabati.
Yego. Nanga mulamu. Ndamali yubagira wali ndaeteko na kuimanga kohe.
Baba, samani nilikuwa nimeshasahau. Samani sikukuwa nakusimamia wewe, nilikuwa nimesimama kwenye udongo baba, utanisamehe.
Imanziri kubulongo baba. Ndamali yubagira baba.
Nilikuwa nimesahau dadi.
Na nilya ilya nenda tunziri mnyumba.
Ile mbuzi nilikuwa nimefuga kwa nyumba, lakini ile mbuzi imekufa kwa kutokusikia masikio magumu.
Ilyambe ne yafwa mnduvwa gwa. Munduvwa kuchimbene imlala mkyumba kya hekirju.
Mbuzi nalala chumba cha juu, mimi nalala kwa chumba cha chini.
Na nalala mkyumba kya hekirju. Imbe no kuyanga afwa mzira kumbwira.
Jiulize, mbuzi imekufa bila hata kunitaarifu.
Yanafaita na kitangazi.
Hajabu.
Nelikengera ngola mgendizi shekula.
Nimekuja kushtuka na kwenda kufungua, mbuzi imeshakufa.
Ilyambe nekera yafu.
Hata kunipa taarifa haijanipa taarifa.
Yamifwa mkabo.
Imekufa bila taarifa.
Nishwa mungira koko nikubuza ikana umulya omuchafu mbela ngakuletereke.
Sasa nikasema baba, kama naona kulaga ile nyama ambayo haijachinjwa, yaani ile ambayo wenzetu, ndo nyama hiyo, ndo nyama hiyo.
Iyo nyama yo da. Iyo nyama yo. Abantu bamuhira makosa bamusiga bibangalya.
Watu wanafanyaga makosa, wanawacha vitu wanaanza kula.
Kotabwini yaba bituli aba muyamiza yangaika mgolo baba na yamize.
Si umeona wale wenzetu wanakuwa na ikifika jioni wanafanya Allahu Akbar, wale wamekataga tio hawezi kula nyama yenye haijachinjwa.
Atamilahira mwatangalie nyama muwa. Muwa banagenzi gulage kikongo kyoshikyo kenkeke. Anambura bo walahira gakota gari yitabagwa kumba munyu batagibaga.
Sasa mmoja
Bagaga muguma muguma ubego bako.
akamletea kidumu kizima cha samaki.
Akabaga ngibiri naho anamilekera.
Akaanza kuchinja moja moja kwa sababu wao kulagi yenye haijachinjwa.
Kalua. Ekuluwa imikeke yugagibaga.
Amechinja mbili tu akawacha.
Imikeke Acho kubishinja.
Nanga data nimushoshola nani mashi data.
Baba, nakulaga napigaga hiyo ndo nyama hiyo sasa.
Yo nyama yo ni msingi.
Ndo nyama napendaga.
Nanga hari bandi bamulahirako nyama y'omukafu batangagira
Ndio baba, unajua kuna wengine wanakataga kwamba oh, hawezi kula nyama hiyo.
Kutamenya mashi data kutamenya.
Ni kutokujua baba, kutokujua.
Yo nyama yeyo kuba umukogoshi nenyama yo byose bimba bikinyamwe.
Hiyo ndo nyama. Kwa sababu damu yenyewe na nyama yenyewe inakuwa iko ndani imechanganywa.
Ndiyo na ningiri mugenda hano kubanjirani bitu nitu twalonge kiriyo.
Sasa haya baba, na mimi bado naenda kwa jirani zetu hapo, tumepata msiba.
Aba twalonge kiriyo uyu witu wo mubembe afurwa no mwana.
Huyu mwenzetu wa kabila la Kibembe amefiwa na mtoto.
Ugenda gehwija ariko umenye ko ni mushoshola nani data.
Asante baba, uende vizuri, lakini ukumbuke kama
Yo nyama yeyo mtula
Nanga
nakulaga hiyo boro.
nzima iyo.
Nakulaga hiyo nyama hiyo.
Kongo kalila msongoli.
Kokwe data niko byala nayanzigira mbati mnyana ngatungo mbati.
Mama kwa mkwe ameniachia mogo tena niweze kuuanika.
Mlembe ngetaji mala.
Asante sana.
Iyo Kongo kalila msashemeji.
Gentil du Clan Mushalangwa, kazi ya mwenenu hii.
Emeji wa wana ya mashuga mtesa ya umwana kutali amubanga kabiri kero tulubale
E bana, napatikana kwenye namba ya simu ya 097 45 30 709, 097 45 30 709.
abantu mkuwa abantu nyama yo mukafu mkuwa tamaliza te unalaile nyama yo mukafu kaye kindi nikiyo wangu
Kwa msaada, mchango, lakini pia kwa maoni yako yoyote yale unaweza kutupigia WhatsApp, tunapatikana. Eti ukikataa nyama sasa yenye haijachinjwa, hii nyama ya kufa ghafla, utakula nyama nyingine gani?
Atesere ko nani namiruga tamari goguno.
Aleta na mimi nilikuwa sikia hata utamu utamu.
Hodi ya hodi yahendereza.
Hodi hapa kwa Endereza.
Satalewa.
Karibu.
Kugayama mubagaraga emisindisha.
Kana hano sopasha
Sasa kila mara unakuwa unafanya fanya magazeti.
Weta kiwati.
nanga bigerwa data
Vipi? Poa. Salama.
Wanyeli ayo myasi. Twalonge kiriyo.
Sisi tumepata msiba.
Mwalonge kiliyo nini
Tuna msiba.
Ula mulumuna wani kila kiko.
Yule mdogo wangu yule mnene hivi amekufa,
Afwa abantu bajukufa.
kekisikia
lakini watu wanajua kufa. Eti yule mwanaume amekufa, eh?
Kaliko kuchizadi. Abantu bajukufa da.
Watu wanajua kufa kweli.
Umundu akatondera.
Mtu ameanzaga, ameanza eti atanyamba.
Akatondera mwagahara.
yapayinga Samson
Anagende wese anahara.
Akaenda chooni akanyamba.
Nani witubike biboko ku.
Kaendesha.
Anagende wese anahara.
Kaenda chooni kaendesha.
Nanateta nanga.
Akasema hapana.
Ogeni mugulirage binini.
Ukwara nao uyu association
Ekuwa.
Eti kuendesha tu mwanaume mzima huyo.
Anagende. Nanagende mugulirage binini mu formation.
Tukaenda kumuuzia sadawa kwa formation.
Nanahune binini.
Yaani kwenye duka la dawa.
Banambe binini. Ningamleterage binini data ngwa bitere munda. Kumbe muganga akayubagira.
Sasa nivoleta dawa,
Amenya kwa muha byokufunga kumba muha byokufungula.
kumbe mganga alisahau.
Umundu anambifungukaga data.
Alifikiri ameleta ya kufunga, kumbe amenipa dawa ya kufungua.
Kwa hare mtutege base.
Sasa mtu ndo kafunguka sasa.
Anambi yuze base ngome yose.
agamale byombo
Tamaliza vyombo huyo.
Miyuze base yoshi. Naga nanga kelwiro mundu mwa muganga.
Sasa tukapeleka mtu hospitalini.
Muganga naletaga bremu mwage bya maserumu. Ngwa nahamba mu mundu ahamba mu mundu.
Dokta akaweka sasa, akaanza kuweka nani dawa za maji.
Kumbe bakali muhambe nyuma. Bakambwiraga umundu akama maji magala.
Kumbe alikuwa ameweka nyuma. Wakuja kuniambia eti oh, mtu amekauka, eti amekauka maji kwa mwili.
Ningwe chibomba haka umundu akama maji magala.
Kile kisasa kyoshe kaka mama
Sasa mimi eti mwanaume mzima yule amekauka
Akama maji magala.
ndo kumanga shekera mkanwa
maji. Atutafanya chekeko kinywani wewe.
Ngwa akama maji magala.
Eti amekauka maji mwilini.
Umundu anamiyami.
Sasa amekauka maji mwilini wakati tuna bomba nyumbani.
Nani baganga mukingwireko maji, nikimineko maji ngo mundu akama magala.
Mungu niambia kwamba ni maji. Tuna bomba.
Nani ngabira akanwa ntwekere kubomba. Nafungula gibomba.
Tungelimfungia bomba kwa kinywa, tunafungua sa bomba, inaanza kumuingizia maji kwa mwili.
Lulenge kwa tagayizula maji yo. Kali kakaika na mnyunyu na mnyunyu.
Sasa amekufa kukosa maji wakati tuna bomba nyumbani.
Ego nanga kilio kikawika kyo ya association
Era ule yeshi data.
Bwana, kwa sababu ndugu yake alikufa
anunga mubetula mutwale
Nakamtwala isanduku karubagiri sisanduku engamletera.
kwa kukosa maji mwilini, amelaumu madaktari wangelimwambia awali angekwenda kufungia
Na itiza ko lupawa ndizo lupawa abana bageni humba kabuli.
wali chizo lupawa
mdomoni mwake bomba.
Ngabona kuchulupawa ya.
nango lupawa lutanda lungwetiya
Eti bwana, nimekuja sasa kuwazima.
Mtakuchulupawa ngana ngaheruka hanu ali lupawa.
Nimekuja
lwa lupawa lwabene mashina ningalutiza ngapoza lupawa lwabene luna
Nimekuja kuwazima ile nani hii jembe ya kuweza kuchimba kwa sababu ya kuweza kwenda kumzika.
Endeleza data kiziba ko kumashata ndizo lupawa.
ekipashi kananga kutebe lupawa aliko nali kukuwa lupawa
Bwana nisaidie jembe bwana. Kiva mimi nataka kunyima jembe kweli, nataka kunyima jembe.
Utula no lupawa hano
kutukumu
Unaona uko na jembe wewe hapa.
mubana abo bandu babi.
Jembe na maanisha besh, ndio lupa kwa Kifuliru.
we
Yaani
Ugahera kutagira lupawa.
bandu babikute ulupawa nyeri na kuwe lwali lwabene ngaluchiza
wewe jembe mimi ilikuwa ni ya watu.
Nifiro no mundu lupawa.
Yaani jembe kwa Kiswahili besh inaweza kasemekana kama jembe.
kotageni kotatiza alira hifo
Ngatiza ipo bwini obwini ko bangambo lupawa balira.
Yaani nafikiri wale wanaweza kunipatia jembe wale.
Tabakatwala lupawa lukuma.
Uyu musoda we uyu mulebale batula nemba wali bati mpaka mu
Wewe nipe jembe. Huyu askari wa hapa huyu. Wanakuwa
Lupawa kandi luno wanyima.
na jembe nyingi. Bwana umeninyima mpaka jembe.
karibu data, karibu.
Alafu Mungu alikuja huyu.
Unaba kulimwira bukagi.
Karibu data.
Sasa utakuwa rafiki gani sasa wewe? Subiri.
Emakendereza mkuziba bandu.
Twalamsa wali twalamsa.
Heshima yako baba, heshima yako baba mkwe.
Mkuwa woyu.
Eti mkwe wako huyu
Yeyi bana kyofi huyu.
Ndo mke mume wanake ofi huyu ndo mume wanake ofi.
Umwana akamishusha yishe
Toto amefanana kama babake
Nanga tushina wabe mgongoni.
Nanga mshushikwe.
mgongoni Tunafanana na baba mkwe mgongoni.
Leka nguyabirire nyama madu gahuma mkuwa we maboko.
Wacha nikuchukulie, utakuja kuharibu mila, huwezi kugusa mkwe wako kwa
Leka nguyabirire nyama madu data.
Nabirira ndawo mwana maboko.
mkono. Wacha nikushikie, nikuchukulie nyama.
Leta.
Leta, leta, leta.
Umharo bamuletere nyama.
Leta kulola umulola bikiri.
Umeletea nyama. Unaangalia angalia nini wewe? Nini kinakuhusu hapa?
Umulola ukumala bulunga
Unaangalia nini wewe?
Kakera na giriagaga.
manene yo.
Eti nimekula?
Kumata kimubera koko.
Unaona kwa namna gani wewe?
We kada giriagaga.
Ino mitotita mnyumba ukola umulola bikiri.
Nimekula. Sasa mwi nyama haijafika hata ndani umeanza kuangalia angalia kitu gani?
Nangiriza. Mchoka mana lenge
Ah.
Hebu angalia mwanaume mzima anapita dirishani.
Ndabike nyama, ndabike nyama.
Sasa nisiweke nyama, nisiweke nyama.
Kienge ndani
Hana akili babako huyo.
Kenyama.
Nisiweke nyama.
nyama ikikogalenga kwidirisha usamba na
Nyama gani nyama?
Kuti
nyama.
Nini? Nini?
toka kule.
Toka.
Awo bwenge bunini shovyala bwetu bwenge bunini kona kubwira.
Eti akili ndogo. Eti babako mkwe ana
Nanga
Kona kushovyala ndawo bwenge.
akili. Akili yake ni ndogo. Hapana, ana akili baba.
nanga bweti mashibaba man.
Ana akili baba, ana akili.
Ndabo bweti kiri kiri kiri.
Hana akili babako mkwe.
Ndabu ngweti ngakuti.
Ndabo bweti.
Wewe sasa sina akili kwa nini?
Kutukana ndabu bwenge mbere y'omwana.
Machakaka. Ndabo bwenge.
Wanasema sina akili mbele ya watoto, unanitukana mbele ya mtoto ati sina akili.
Unalenga kwidirisha ushana baleta ngole bwenyama. Ushimnalenga kwidirisha.
Aho, kakutari mulyango kumwana.
Yaani wewe wanakupa nyama unapita dirishani.
Nizunguluke na mungane nyama.
Eti oh.
Angu nahura nakabo kazitwala.
Wewe ulikuwa unataka nizunguke kote kule,
Ukandaze kinga.
Abo mulyango.
mlango uko mbali. Ningeenda kukutana na mbwa kule aje aninyang'anye nyama yangu.
Ndeka mutaji bununu bwa nyama we.
Nimeona imepita kwa dirisha ndio iko karibu hapa. Ati wewe unajua utamu wa nyama?
Utahika amwani. Ayo nyama.
Ati nyama.
Ibenge yabaga nyama ukatumbule bijoli hamwani.
Kwa sababu umekosa nyama. Wewe umekuja kufunua na nini kwangu?
Utakatumbule bijoli.
Ni utaji bununu bwa nyama we.
Ama hujui utamu wa nyama?
Abo bununu bwenyama.
Ati utamu wa nyama.
Anamwire nyama. Inyama yagati.
Nanga kuduka Kifaransa tanga yu.
Tuambia nyama, nyama. Wewe unaweza kufukutuka kukutukana kwa Kifaransa.
Système métrique. Géographie.
Ati geography.
Calcul mental.
Ibi byo kibyo tanga detemwira
Calculomanto.
Hey, nakuduka wayuku.
Hiyo huwezi kusema.
nzomiri amasomo go msingi naga matafari.
Nimekutukana kwa Kifaransa.
Ngeka manzanza gonda kahika.
Nimesoma masomo ya msingi ya matofali.
Wayuku.
Nzomiri amasomo go msingi naga matafari. Ngeka manzanza gonda kahika.
Nimesoma masomo ya msingi ya matafali, labda ya mabati ndio sijafika.
Tamaloga no uleke na honu butakikalira ndani ukasoma wewe nani?
Wacha tufujo, wacha tufujo wewe. Wewe umesoma nini wewe umenizidi?
We uyo muyize unelete byali yo muyize kama uya.
Wewe ukianza kuja hapa unaanza kuletea ubishi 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 ubishi.
Ukanyimuna eda wese yanyiyulira
Utanifukuza? Bwana, wameacha hiyo mada eh. Choo kimenijalia.
utali kubaye wetigaba
Hii choo inanuka.
Yabata malu bagire.
Wazee nilikuwa nimeshasahau.
Kama abo nshuli ya shwambura ko ngaba lamse.
Mzee mwoni shule anasema eti
Hapo
ndaba
niwasalimu.
nshuli mwira wito
Tumepokea, tumepokea.
iwese kutali kubaye
oyo musosi wade amudanda gamavu adata amavu gage bakagafulira mu mirondo n'omufunguro lukalo lunanete
Sasa choo jamani ni kunuka. Yule mwanaume amesema. Yule mwanaume anakuwaga anachuuza pombe, pombe yake wamefulia nguo ndani.
anga getali mirondo bakafulira mu bununu bulya bumuteramu obununu bwa
Hapana, yo sio.
kabuni
Hapana. Pombe yake ukifungua chupa inatoa pofu.
bununu hali yo matafale
Sasa ile pofu utasema nini? Si sabuni ile umeweka mle ndani? Hapana, ndo pombe zinavyokuwa za kisasa wewe.
iwese koko yambayira emwenda yijinigire kuti
Hii ni utamu ule. Yaani pombe za chupa zile. Hawazijui huko.
ya kubayira ningire
Sasa
iwese yabaya yahuna ko nihumbe gindi
choo kinanuka jamani, kinaomba kuchimba kingine.
kubanga wasi ya nao mihumbe kutigilekera ko nanga koko yabaya yade
Sasa kwa sababu sasa choo kimenuka, inabidi kuchimba kingine. Kwa sababu choo imejaa,
nanga yabaya
iwese yade ta iwese yade tokizi
imenuka, yani imesema.
iwese kwa sababu ni kubira macho vyala iwese
Sijasema imesema inanuka. Sasa choo inaweza ikasema choo imenuka.
iwese yangabaya
ndabo bwenge bweti ndabo bwenge bweti ubwetu bwenge iwese
Walianza ugomvi, mmoja akisema kwamba choo imenuka, mwingine akimaanisha kwamba choo ikinuka imesema.
kuduka ndaiti wenge mbere y'omwana
kakabwa
Walianza ubishi hapa we.
tonga kubana ya
Tunaweza nani kukupiga wewe?
nanga
Takupiga.
kero wendo kabiri mbere y'omwana
Baba jamani wacheni. Baba wacheni. Bwana walimpiga mbele ya mkwe wake. Hey, hey, ameharibu bwana.
tanga shibanga.
Ameharibu mila. Hey, Wafuliru.
mashiba na mashi suwa ndungululaga we
Hairusi. Eti mke wangu wewe umenimalizia sasa wewe.
mashiba naminya kuna ninga mkuba kumbe iga jingu bakuwe tungabona kotagasha ngawalekanga yebinda mulogeza ye ninga muba iko lazima ibana nikimenya kundaga mkuba ndakibangalo ibana kepo wandungululaga wo
Hapana baba, nidhania kwamba nitamwangusha, kumbe ndo atakuja kuniangushia kwako. Sasa ungeona kwamba hutomweza ungewacha tu. Baba, ningejua kama sitompiga singegombana. Wewe ndo umenimalizia sasa.
tabona ngo utaga mwasanga waleka ngawalekera
Ungeona utoweza ungewachia hapo, mambo yaishie hapo.
basi.
Bwana, ndo hivyo ambavyo imefikia tamati picha yetu nzuri ambayo ulikuwa ukitazama ya RUGOYERA AGWA K'USHEVYALA, tukiwa ndani ya nyumba kwa siku ya leo kabisa. Wapenzi watazamaji ambao mko wengi kabisa kuweza kututazama kwa siku ya leo, mimi ni London Mushalangwa Israel Uvirano ndilo jina langu. Tunaendelea kabisa na kuweza kuangalia picha hii nzuri, aidha waigizaji hawa. Napatikana kwenye namba simu ya 097 45 30 709 097 45 30 7 NF. YouTube yangu andika Mushalangwa TV online, aidha Mushalangwa TV online, lakini pia anapatikana kupitia kurasa zote Facebook andika London Israel Mushalangwa Uvirano. Tunaendelea na Braga.